Tumechoka, tuna usingizi. Somo kama hili lilifundishwa pale Morogoro maeneo fulani, siku mbili tu watu walilipa karibu shilingi 460,000, lakini sisi tunapata bure. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kipekee. Basi tukumbushane mambo machache kwa haraka haraka. Majina yangu naitwa Samuel Mushi, ni afisa kilimo. Nikufundishe tu, kichwa cha habari ni njia za Mungu zinazotuongoza katika uzalishaji wa kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Ndugu zangu, bara letu hili la Afrika lina rasilimali nyingi sana, lina madini, lina mawe ya thamani, lina akiba za mafuta, lina ardhi nzuri za kilimo, maji mengi, mito, wanyamapori na mimea tofauti tofauti. Lakini licha ya kuongoza kuwa na rasilimali kubwa duniani, ndiyo bara la mwisho kwa umaskini duniani. Cha kusikitisha, na hii inapelekea tunaishi katika maisha ya viwango duni, hali za ukame na shida nyingi, tunakosa lishe, tunakosa milo, lakini tuna maradhi, tuna vita. Angalieni majirani zetu wa Kongo, lakini tuna utegemezi kwa nchi zilizoendelea ambazo zina rasilimali chache kushinda sisi. Sasa kabla sijakukumbusha kanuni kuu za kilimo, kwa kuwa sasa ni muda wa kulima, naona ndugu wengi wanatoka, sijajua kwa nini, aidha wamechoka au wanaenda kufanya nini, lakini hata kama sio kulima, chukua elimu hii, unaweza kumsaidia babu, bibi, hata ndugu yako, kwa sababu tunalima kwa mazoea. Wapendwa, kabla hujaanza shughuli za kilimo nyumbani kwako, unatakiwa ujue, kwa kawaida mtu mmoja, mtu mzima ambaye anakula chakula anatakiwa ale magunia 3 kwa mwaka. Mtu huyu mmoja. Kabla hujaanza kulima ujue hilo. Lakini pia mtu mmoja mzima inatakiwa ale magunia 5 ya mpunga au ya mchele. Lakini pia mtu mmoja anatakiwa ule gunia 4 za mhogo, mtu huyu mmoja, na ule gunia 4 za viazi, na ule gunia moja la maharage kwa mwaka, yani kwa siku 365. Kwa nini tunacheka? Hii ndivyo inatupelekea mimi na wewe tulivyo hivi leo. Ni somo pana sana. Nikipata siku nyingine nitafundisha kwa nini siku 1000 za binadamu kuwepo duniani ni muhimu kushinda umuhimu wenyewe. Siku 1000 tangu mimba ilipotungwa, siku 1000 ni kama miaka 3. Ukikosea pale ni pamoja na hii lishe niliyotaja, ndiyo maana tumecheka, ndiyo maana tunapata watoto au vijana ambao hawawezi kuamua, hawawezi kufikiria, lakini pia hawawezi kufanya kazi za uzalishaji. Siku nikipata tena muda nitafundisha kwa nini tuwekeze katika siku 1000 za maisha ya mwanadamu katika suala la lishe. Sasa baada ya kujua idadi hiyo ya magunia, piga mahesabu na idadi ya watu wangapi pale nyumbani kwako kama baba au mama, ndipo uweze kuingia kwa kasi ya ajabu shambani. Nirudie kwa msisitizo, gunia 3 la mahindi kwa mtu mmoja, magunia 5 ya mpunga kwa mtu mmoja, gunia 4 za mhogo, gunia 4 za viazi na gunia 1 la maharage. Piga kwa idadi ya watu 4 au 5 au 10, ndipo tuingie shambani. Kwa nini nimelipa kichwa cha habari kilimo na mifugo kwa njia ya Mungu? Hii ndio itakuwa ni suluhisho zuri kwa sisi kuondokana na umaskini katika hali yetu ya Afrika licha ya kuwa na rasilimali zote. Kilimo ni nini? Kilimo ni sayansi inayohusiana na ulimaji, uzalishaji na mazao mbalimbali pamoja na ufugaji. Kwa nini chanzo cha kilimo, au kwa nini mchungaji mpaka amechukua hatua ya kukaribisha wataalamu wa kilimo wafundishe hapa? Sio kwamba tu yeye anatupenda, lakini pia Mungu mwenyewe alituagiza au ndio alisisitiza masuala ya kilimo. Ukisoma katika Mwanzo 2:15 inasema, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Kama Mungu aliagiza, kwa nini tusilime jamani? Tunapata chakula. Kwa hiyo kilimo na mifugo kwa njia ya Mungu itatuwezesha, licha tu ya kwamba tutapata mahitaji yetu, lakini tutakuwa tumemtii Mungu. Kanuni za kilimo bora, ya kwanza ni kuandaa na kutayarisha shamba mapema. Itakuwa ni jambo la ajabu leo hii ndio unachukua panga na jembe unaenda kuandaa shamba wakati wenzako tayari wameweka mbolea. Hapa katika kanuni ya kwanza tukisoma katika Wakorinto wa kwanza 10:26 tunaambiwa dunia ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo. Lakini pia ukienda katika mambo ya Walawi 25:23 hadi 24 inatuambia nchi haitauzwa kabisa kabisa, kwani ni nchi yangu mimi, maana ninyi ni wageni na wasafiri wangu, nanyi mtatoa ukombozi kwa ajili ya nchi katika nchi yote ya milki yenu. Mtanisamee ninaenda kwa kasi kutokana na ishu ya muda. Kwa hiyo shamba ni lazima litayarishwe na liandaliwe mapema kwa ajili ya kupokea mbegu au miche tutakayoipanda. Matayarisho ni pamoja na kufyeka, kukwatua na kulima. Lakini pia kanuni ya pili, tutumie mbolea. Tunazo mbolea za aina nyingi. Tuna mbolea za asili ambazo ni pamoja na samadi, lakini tuna mbolea za viwandani. Katika mbolea za viwandani tuna aina za mbolea. Kuna mbolea za kupandia, lakini pia kuna mbolea za kukuzia. Hivyo basi mbolea hizi zote ni muhimu tukaweka shambani ili kuweza kusaidia mmea kupata baadhi ya virutubisho ambavyo haivipati na hatimaye tukapata mazao ya kutosha. Kanuni ya tatu ni kupanda mapema. Ndugu zangu, nyinyi wote ni mashahidi. Wale watu wote wanaopandaga mapema ndio wanaovuna vizuri. Kwa nini? Mungu mwenyewe aliweka baraka katika mvua zile za kwanza. Ina kitu kinaitwa nitrogen flush. Zile mvua za kwanza zimebeba virutubisho vyote, na ndiyo maana mtu anayepanda zile mvua za kwanza huwa lazima avune. Na hapo ndipo tunapoona utoshelezi kamili wa Mungu katika mvua na uongezeko. Kanuni ya nne, tayarisha shamba mapema, nunua mbegu zilizothibitishwa na wataalamu. Ninakumbuka katika kanuni ya nne nilimuinua ndugu yetu Emma, yuko pale nyuma. Labda naomba usimame tena ukuone. Huyu ndugu amebobea sana katika biashara ya uuzaji wa mbegu na mbolea na ana uzoefu. Waswahili walisema uzoefu ni mwalimu mzuri, tumtumie. Yuko pale bila gharama yoyote, atatusaidia. Kwa hiyo katika kutayarisha mbegu bora, Mungu mwenyewe katika Mwanzo 1:11-12 alituambia, Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche, na mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Sijui mmenielewa ndugu zangu. Kwa hiyo tunapotumia mbegu bora, Mungu mwenyewe atabariki, na ndiyo maana wengi wanaotumia mbegu bora ni lazima wavune kikamilifu. Kanuni ya tano ni panda kwa nafasi zinazotakiwa na panda kwa wakati. Ndugu zangu, tukipanda kwa kiwango kinachotakiwa na kwa kiwango au kwa muda sahihi, kwenye hekta moja utajikuta umepata mimea isiyopungua 44,444. Na ndiyo maana tunasisitiza, ulipanda mahindi yako, ulipanda karanga, ikatokea kuna shimo alikuota, tafadhali karudishie ili uweze kupata idadi kamili ya mimea kwa wingi, na ndipo utakapopata mazao vizuri. Lakini pia Biblia inatuambia tupande kwa ukarimu. Kwa hiyo hii kanuni ya tano inatusapoti pia katika Wakorinto 9:6 ambapo anasema, sasa nasema hivi, yeye apandaye haba atavuna haba, na yeye apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Hapo hakuna haja ya kuelezea sana, viongozi wetu wameshatufundisha sana katika mistari hii. Katika kupanda kwa maarifa nimesema inatuongezea mavuno zaidi, lakini Hosea 4:6 alisema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ndugu yangu, ukipanda hovyo usitarajie utavuna vizuri.
Kwa hiyo Hosea 4:6 anatusisitiza watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kikawaida unapopanda mahindi au maharage au karanga, hakikisha shimo lako lisizidi sentimita 5. Sentimita 5 ni sawa na urefu wa kiberiti. Kuna wale ndugu zangu wanaenda shambani wameshiba, wameshakula uji, viazi na kadhalika, wanaimba huku wanafanya kazi shambani. Anaweza akachimba shimo ambapo hata ukimfukia panya hawezi kutoka. Sasa pale ndugu zangu, mbegu haitaota, sababu mbegu inavyoota huwa inatoka nyembamba kama kamnyoo. Wewe umeizika chini, itakosa nguvu ya kuinuka. Kwa hiyo ninakushauri katika upandaji, shimo lako lisizidi sentimita 5 au urefu wa kiberiti. Na hiyo ni kwa mimea yote jamii ya nafaka pamoja na mikunde kunde. Kanuni ya 6 ni tupalilie vizuri. Wapendwa, tunapoenda shambani, lengo letu sio magugu. Lengo letu ni mahindi, lengo letu ni karanga, lengo letu ni mpunga na kadhalika. Unapoachia magugu, uwe na uhakika mavuno yako yatapungua kuanzia 80% na kadhalika. Magugu ni nyumba ya wadudu waharibifu katika mazao, lakini magugu na yenyewe ni kiumbe hai, yananyang'anya rasilimali nzuri iliyoko chini, ikiwemo maji, nafasi na rutuba ambayo ingeusaidia mmea wetu kukua. Kwa hiyo nikushauri uwe unatembelea shambani, unapoona tu kuna magugu basi hakikisha unapalilia. Wapendwa, wengi wetu tunasinzia. Hebu mshtue rafiki yako. Namalizia. Lakini pia kanuni ya 7 ni kudhibiti magonjwa, wadudu na ndege waharibifu wa mazao. Inatakiwa tufanye udhibiti kwa kutumia mitego, kwa kutumia dawa za kuulia wadudu na kadhalika. Lakini siku hizi kutokana na magonjwa mengi hasa ya kansa, hatushauriwi sana tutumie sumu kwa sababu zinatuachia chembe chembe ambazo zinatuathiri katika maisha yetu. Labda ninaomba nikazie kidogo. Mwezi jana tulipokuwa kule jijini India katika chuo kikuu cha utafiti na udhibiti wa magonjwa, kuna kitu ambacho tulijifunza pale, niliona kitatusaidia, hebu nawe chukua. Sasa hivi tuna wadudu waharibifu wamezuka sana kwenye zao la mahindi. Hata upige dawa gani, yule mdudu akishazama katikati kwenye kiini, cha kwanza anajisaidia, anapandisha kile kinyesi, anajiziba hapa juu. Wewe ukija na bomba lako umenunua dawa vizuri, ukipiga inaenda kuishia tu pale kwenye kinyesi, yeye anazidi kuchimba na anaharibu mazao. Sasa cha kufanya, chukua mkojo wa ng'ombe lita 10, weka kwenye chombo, sawa. Chukua kilo 5 za majani ya mwarobaini ya twange, weka pembeni. Chukua pilipili hizi chungu nusu kilo, zitwange, weka pembeni, sawa. Chukua vitunguu swaumu, hapa vinapatikana masokoni, Full Diet na kadhalika, nusu kilo vitwange, viweke pembeni. Baada ya hapo sasa, chukua ule mchanganyo vizuri, kauweke kwenye chungu, sio sufuria, kwenye chungu. Kuna vile vyungu wengi wetu tunahifadhia maji ya kunywa, eh? Sasa kuna vile vyungu vya kupikia, si ndio? Chemsha ule mchanganyo kwa muda wa dakika 10 tu, epua, kaweke pembeni ambapo watoto hawawezi kufika. Acha kwa muda wa masaa 48 ule mchanganyo upoe, ambao upo kwenye chungu haujautoa. Halafu chukua ule mchanganyo sasa uchuje, utapata kuna maji maji ambayo ni mazito yaliyochanganyikana pale. Basi yale maji ya dilute au changanya na maji masafi, weka kwenye solo yako, kapite shambani ukanyunyizie. Hao jamaa habari yao inakuwa imekwisha pale, pamoja na wadudu wengine wote wanaozembea mimea yetu, unakuwa umewafiksi kwa design hiyo. Lakini kuna njia nyingine wenzetu pia wanatumia mikojo ya nyau kudhibiti baadhi ya vitu.
Sasa swali la msingi, nyau na ujanja wake wote utamkamataje upate mkojo wake? Hilo itakuwa ni somo lingine tukipata nafasi siku nyingine. Tuende kanuni ya 8 ambayo ni kuvuna mapema. Tunashauriwa tuvune mazao yetu mapema ili kuepusha kwanza yasiibiwe kama mchungaji alivyosema, lakini pia kuweza kukata baadhi ya mzunguko wa magonjwa kutoka shambani na kwenda nyumbani. Na hapo lazima tuhakikishe mahindi yetu yameshakomaa angalau kwa kiwango cha 13% na kadhalika. Ila sasa baada ya kuvuna, ndugu wapendwa, kuna baadhi ya magugu tunashauriwa tuyachome, sababu yanakuwa na magonjwa au yana wadudu ambao wanaweza akatoka msimu mmoja kwenda msimu mwingine. Kama tumbaku na pamba, baada ya kuvuna inashauriwa tuyachome ili kukata mzunguko wa wadudu.
Yesu amekuja kutukomboa.
Sasa kanuni ya mwisho ya 9, ngoja baada ya wiki moja tumalizie tuhifadhi tumbaku yetu vizuri.
Yesu amekuja kutuweka huru.
Hapo katika kuhifadhi mazao yetu vizuri, kwenye utangulizi niliwaambia kwamba familia inatakiwa na magunia mangapi kutokana na idadi.
Hello, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, kanisa la FPCT Kaliua Tabora, tunapenda kukuhabarisha, kukufahamisha na kukujuza kwamba sasa tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la FPCT Kaliua TBR, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube.
Ukishahifadhi yale kutokana na familia, ile ziada sasa yetu ya kuweza kuuza inatakiwa ipeleke kwingine na kadhalika. Lakini hapo tumehifadhi kwenye mifuko yapata 3 kama pipa pamoja na mapipa magumu.
Inawezekana ndio mara yako ya kwanza kusikia habari njema kama hii. Bonyeza alama ya kengele, kusubscribe, kulike na kushare ili kuendelea kupata kila kinachoendelea mjini Kaliua.
Hii yote inasaidia mazao yetu kushambuliwa. Mwisho kabisa ni kung'oa magugu kama nilivyosema, lakini nitoe pale naomba niishie hapo.
Kubwa zaidi, tunakukaribisha katika ibada zetu kila Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kanisa letu linapatikana mkabala na stendi ya mabasi mjini Kaliua upande wa magharibi.
Kazi zangu za hapa kiongozi, tuwe na maono mazuri mazuri sana ya mafunzo kama haya yatatusaidia
Mungu akubariki.
Bwana Yesu Ameleta uzima kwetu,
kuona.